Yes, bwana, kikosi cha klabu ya Simba, viongozi wa usajili ama bodi ya usajili wameamua kuvuka mipaka na kuweza kudondokea katika nchi ya Ghana, ambapo moja kwa moja wameenda kufuata saini ya mchezaji maarufu kabisa Wonder Kids mwingine huyu anayeingia katika kikosi cha klabu ya Simba kama mbadala wa Rally Bwalya. Bwana, inasemekana mchezaji huyu ni moja kati ya nyota hatari kabisa nchini Ghana na ni moja kati ya mchezaji ambaye ameibuka mchezaji bora katika ligi la Ghana. Tunaweza kusema ya kwamba Simba imeendelea kuchanja mbuga na kuweza kudondokea katika nchi ya Ghana, huku mambo mengi yakiweza kuzungumziwa kwamba mchezaji huyo ni yupi, mchezaji huyo ni yupi. Wengi wameweza kujiuliza, lakini leo hii mambo yamekuwa hadharani baada tu ya kuweza kupokelewa kwa shangwe kubwa mchezaji huyo, na mchezaji huyo si mwingine bali ni Augustino Okha, ni moja kati ya mchezaji ambaye ameweza kutua ndani ya nchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba anakamilisha dili la usajili ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Naweza nikasema ya kwamba Simba inaendelea kupanua wigo mpana kabisa wa kikosi hicho, huku tukishuhudia kwamba msimu huu tiketi yao ya kuweza kuchukua ligi kuu iliweza kutamatika baada tu ya wananchi da Young Africans kuweza kuchukua kombe hilo. Pia kombe la FA ambapo waliweza kubeba nalo limekuwa si kombe baada tu ya kuweza kudondokea pua kuweza kutandikwa na mtani wao. Hii imeweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo imeweza kuwafanya kikosi cha klabu ya Simba kuweza kudondokea katika nchi ya Ghana na kuweza kumchukua Augustino Okha kama mbadala wa Rally Bwalya. Naweza kusema kwamba asante na tuko.